Jasho lako ndio utafanikiwa.
Nimependa mpangilio wa kwaya humo ndani.
Wa nini?
Kwaya.
Chorus. Kwaya ni chorus.
Chorus.
Huyu ana shida gani? Unajua ukisema kwaya mtu akiwa anakuangalia Mbantu anajua kwaya ni zile za kanisani.
Kwaya ni chorus.
It's okay, but I'm saying if you say it first kwa Mtanzania yoyote wa kawaida, anasikia kama unazungumzia kwaya za kanisani.
Kusikia hiyo kwaya. Kwaya, unajua kwa wale ambao wanajua muziki.
Hapo sasa tuanze kumwelezea. Let's imagine, ehe.
Sasa labda tuseme nimeongea lugha ya muziki.
Ameongea lugha muziki.
Umeongea lugha ya muziki. Lakini
Nikisema kwamba pale wamepangilia kwaya, umepangilia kwaya vizuri.
Kwani kwaya ni lugha gani?
Na Kiswahili jinsi si
sasa huku mfano kwa sisi Watanzania
Kiswahili.
wakisema unaongelea makanisa.
ukisema kwaya inamaanisha wale wanaoimba kanisani.
Kwaya no maana kwaya ni Kiswahili.
Sasa tuna Kiswahili chetu sisi.
Kwaya ni Kiswahili. Na chorus ni nini?
Chorus za nini?
Kiingereza.
Lugha gani?
Kiingereza.
English.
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 Ndio ile ile.
Sasa chorus kwa Kiswahili ni kwaya, kwa Kifaransa chorale.
I know that kwa
Umeelewa?
mnataka kusemaje? Kwa hiyo kanisani tulikuwa tunadanganywa au
Ndio ile ile.
So
tumefanyaje?
Amana sio kwamba kwaya ya Injili.
tunadanganya. Unajua kwa sasa sema sasa inamaanisha nini sasa?
Exactly.
Definition.
Because when you say that, that's what it means. Kwa Watanzania wengi sisi wa Bongoland. I do get it kwenye mziki the way it sounds.
Ndio maana kuna kitu mimi nasema hapa Bongo tuna confuse vitu vingi sana.
Sana, sana.
Kama mfano akisema, kama mfano washatuwekea mipaka, huyu mwanamuziki ya Bongo Flava, huyu mwanamuziki ya tarabu, huyu mwanamuziki ya dance.
Ya tarabu.
Hakuna kitu kama hicho duniani.
Muziki za muziki.
Mwanamuziki ni mwanamuziki, unaweza kulala, mimi nimelala, nimeamuka, lo kimewaka, usiki na bampa. Nani ni watoto wakali wanakata. Kama unatwanga mafoto washa data.
Eh?
Leo lisebeni nimekutana na rapa, geuka kidogo, mtoto wa kibongo, uwe Masaki umetoka.
Ah.
Hii ni nini?
Hip hop 7.
Oyo.
Ni hip hop. Lakini mwanamuziki una kando, maana mimi nimeimba na Mzee Yusuf. Mwanamuziki unaweza kuipiga muziki aina yote. Umeona hapa wanasema mipaka au muziki ya Bongo Flava. Bongo Flava muziki, unajua Bongo Flava ni jina, lakini haina katika majina la muziki, hamna style ya muziki ya Bongo Flava.
Te.
Kwa sababu ndani ya Bongo Flava kuna hip hop, kuna reggae, kuna R&B, kuna
Rap.
Kuna pop.
zouk, kuna dance. Umeona kama sio wanasema wasanii wa dance. Dance maana yake nini?
Wa dance.
Kucheza. Kwa hiyo wasanii kucheza. Kwa hiyo Diamond achezaje au?
Achezaga.
Umeona, ndio maana tunarudi na swali yako ukisema oh, kwaya, watu wanajua kwaya. Kwa definition ya kwaya ni chorus.
Chorus.
Kwa Kifaransa ni chorale.
Yebisa ye, yebisa bango.
Chorus inamaanisha nini? Watu wengi wamesanyika wanaimba verse moja.
Fresh smoke. Ndio mimi nimesema kwaya ambayo imepita mwenyewe wimbo ya kitu gani?
Ndio maana yake ya chorus, ndio maana yake kwaya.
Ya wanaume ambao tunaenda kuiangalia sasa hii
Umeona?
Na kazi kubwa sana kuelesha Wabantu.
ni kali sana.
Itabidi watu wajue hiyo elimu hiyo. Ndio maana sasa hapa sasa watu wana confuse vitu.
Basi watakuwa wamesikia leo, tutakuwa tumejifunza. Kama darasa ulikuwa hujapata, leo ndo umelipata.
ST Bongo, nyumbani kwanza.